Habari?
Salama bro.
Nikusaidie nini?
Jana mchana kuna dada nilimpakia kwenye bagi yangu. Hivyo alikuwa amesahau hii pochi yake na nilimuona ameingia humu ndani. Hivyo nilikuwa nimemletea.
Oh. Hata hivyo ile ni pochi la mke wangu. Asante. Shukran kaka.
Joa jamani, rafiki yangu mimi.
Mama, mama ndio najua.
Nitakupata wapi mimi tena Joa?
Ndio mama, nyamaza mama, nyamaza. Eh.
Joa, umejua kuniuma mimi rafiki yangu mimi Joa.
Ndio mama, mama, sikia, sikize mamangu, nyamaza, najua mama, nyamaza.
Wewe hujui tu jinsi gani mimi nilikuwa nampenda Joa. Cheusi, niache.
Mama ndio basi, nyamaza mama. Nyamaza mama.
Eh, Mungu, Joa rafiki yangu mimi.
Mama, nyamaza.
Joa, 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 mimi nitapata wapi wewe tena?
Ndio mama, nyamaza.
Nitakuona wapi Joa mimi?
Mama, nyamaza.
Niache Cheusi, mimi nitampata wapi rafiki kama Joa?
Ndio mama, najua unaumia, hata mimi mwenyewe naumia.
Mbona kama hamna msiba hapa?
Mama, itakuwa amesafirisha nini?
Wamesafirisha? Hapana.
Sio ni hata majungu mamangu. Eh?
Afadhali mmekuja. Mmeniletea mlima nipake usoni. Hata hivyo nina kiu. Sijaoga tangu kesho kutwa.
Mama, mbona kama dishi limeyumba?
Odo, umefurahi sasa, si ndio? Yaani mamangu haja kukosea kitu chochote, lakini wewe umesababisha mpaka yupo katika hali ile. Na ulivyokuwa mshenzi, unaleta hapa pua yako kuja kutusanifu, sio? Odo, hivi kwanza unatuchukuliaje sisi? Au kwa tunakuangalia, unachukulia sisi kama wanyonge vijana tuwezi kukufaa kitu chochote kile, si ndio? Kwa sababu ni mara kadhaa sasa. Mara ya kwanza ulianza na mimi, ukanifanya msukule, mamangu akanipambania mpaka nikapona. Lakini hakuishia hapo. Ukatutumia dumu la maziwa, uloroweka dawa zako za kichawi ili utumalize. Na tukakufuata mpaka kwako, tukakupatia onyo, lakini ukapuuzia, ukaendelea bado na mipango yako, si ndio? Na kibaya zaidi, safari hii umejaribu kutaka kumuua mamangu. Ila kwa bahati nzuri, na kwa kuwa Mungu yuko upande wetu, jambo lako halijatimia. Sasa basi, nachoweza kukuahidi Odo, hicho ulichomfanyia mamangu unakwenda kukilipa. Yaani nitahakikisha machungu na mateso anayopitia mamangu nao tena kuyapitia vile vile. Subiri tuone.
Hebu usinichekeshe Misondo. Yaani nimeiangusha meli. Uje unitishe wewe ngalawa. Mamako pekee ndio alikuwa ananiumiza kichwa kwenye ulimwengu. Haya, kiko wapi sasa? Hali yake ndio ile kama unavyomuona, anajichekesha chekesha tu. Halafu uje unitishie wewe Misondo, mtu ambaye nikuweka msukule ndani kwangu, nikakupeleka kama ninavyohitaji mimi. Najua hizo ni hasira tu, kwa sababu nimempiga mamako na kitu kizito. Ila hasira zako zikipungua, ndio utajua mimi na wewe ni Marekani na Tandika. Yaani vitu viwili tofauti, na hauna ubavu wa kupambana na mimi Misondo, hata ujitutumwe vipi. Kwa hiyo ni bora uendelee kukaa kwa kutulia, umuuguze huyo chizi wako. Cheusi, tuondoke.
Have a good day. Kuwa na siku njema.
Yaani supu ya bati ukinipa na matairi, ha, nitaioga yote mateke.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu, nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu. Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi? Na maana penzini nimeingia,
Abdu.
maana nikikuona roho yangu
Abdu. Vipi, mbona kama uko sawa? Una tatizo gani?
Hapana kaka, niko poa tu. Kuna vitu tu nilikuwa naviwaza. Kwema lakini.
Ya, kwema. Ni mazungumzo gani hayo ambayo unataka kuzungumza na mimi?
Ni kuhusu Mchuchu kaka.
Mchuchu? Usiniambie kuwa amekufuata, amekuomba nimrudishe kazini, kwa sababu hicho kitu siwezi kufanya. Kwa hiyo kama amekutafuta, umuombe msamaha, hicho kitu hakiwezekani na kiwezi kutokea.
Hapana kaka, wala sio kuhusu mambo ya kazi, na pia sio kuhusu wewe, ila ni kuhusu mimi binafsi. Kiukweli bosi, mimi na Mchuchu tuna mahusiano, tena ni kwa muda mrefu tu, na tumefikia hatua mpaka sasa hivi Mchuchu amehama kwake na naishi naye kwangu. Ila kinachonichanganya kaka, yaani sielewi imekuwaje mpaka mimi nimekuwa kwenye mahusiano na Mchuchu mpaka imefikia stage ya nimemchukua hadi anaishi kwangu, kwa sababu najiona sina hisia zozote za kimapenzi na Mchuchu na sikumbuki hata kama niliwahi kumpenda. Sasa sielewi nimekuwaje mimi mpaka nimekuwa na mahusiano na Mchuchu, kwa sababu sina hisia zozote kwake, na kila nikijaribu kukumbuka au nitafakari ilikuwaje mimi mpaka nikaa kwenye mahusiano na Mchuchu au nilimpenda, ni kaka, sikumbuki chochote. Yaani sipati idea chochote, na kibaya zaidi sasa hivi namuona kama kero kwa maisha yangu. Yaani kila kitu anachokifanya kwangu mimi naona kama ni kero tu. Yaani hakuna chochote anachonivutia au hakuna chochote ninachojisikia kwake. Na kwa stage tuliyofikia nashindwa hata kusema nimuache kwa sababu sina sababu yoyote ya msingi ya kumwacha. Yaani kiukweli nachanganyikiwa ndugu yangu.
Sasa iweje unaingia kwenye mahusiano na mtu wakati huna hisia naye na huna mapenzi naye kabisa? Na mbaya zaidi umemkaribisha hadi nyumbani kwako. Na kama ulikuwa unamtamani, si ungechapa tu kaachana naye?
Yaani kaka, ninapokuambia sielewi, ninamaanisha yaani sikumbuki hata imekuwaje mpaka nimefikia hatua hii na Mchuchu. Yaani sina idea wala sikumbuki, yaani sikumbuki alishawahi kumpenda. Yaani sielewi ndugu yangu.
Da? Na hapo ulipofikia si rahisi tena kumtoa kwenye maisha yako. Maana kama kahamia nyumbani kwako na unaishi naye, huyo kashakuwa ni kama mke sasa. Kwa hiyo ni lazima uwe na sababu ya msingi ili uweze kumwacha. Kwa hiyo wewe nenda naye taratibu tu. Uende uko mbele, mambo yatakaa sawa.
Nini hiki? Nini hiki? Nini hiki? Mbona nashindwa kujicontrol? Nini hiki? Nini hiki? Nini hiki? Mbona nashindwa kujicontrol?
Hivi inawezekanaje eti kile kimbola kimpige mtu halafu asife awe chizi tu, na wakati hakuna mtu ambaye ashawahi kutumia kile kimbola akapona? Wote waliotumiwa kile kimbola walikufa. Sasa kwa nini Joa? Kwani Joa amemfanyia nini Mungu? Mbona Mungu anampendelea muda wote? Maana kila nikijitahidi nimwangushe nashindwa.
Lakini mama, safari hii sio mbaya, hata kama hajafa, ila akapoteza akili zake. Kwa hiyo hataweza kutusumbua tena, na kuanzia sasa mipango yetu itakuwa inaenda vizuri. Mama, mi sioni kama tumeshindwa, ila tu naona tumeshinda, maana mtu alikuwa anatusumbua muda mrefu, sasa hivi amekuwa chizi, hivyo hakuna mtu yote wa kutuzuia sasa.
Hata kama hajafa, hakuna kitu chochote kilichobadilika, kwa sababu hali yake ya sasa ni sawasawa tu mtu ambaye aliokufa.
Ndiyo, kwa sasa hivi hana madhara, ila kwa sababu yuko hai anaweza akapata msaada wote akapona. Kwa hiyo kwa huu muda mchache lazima nipambane kila kitu nikirudisha kwenye mikono yangu, ili atakapopona akute ashachelewa na mimi nishakuwa kiongozi. Joa, mimi ndio Odombwambo, siku zote niko hatua moja mbele yako. Wewe ulichonizidi ni bahati tu, lakini sio mpambanaji kama mimi. Kila kinachokuja kwako ni bahati mbaya tu, ila mimi kwangu kinakuja kwa sababu nakipambania, na nahakikisha nitakipambania kila ulichonipokonya na nikirudisha kwenye mikono yangu. Yaani utakapopona huo uchizi wako utakuta kila kitu kishaharibika mpaka uchanganyikiwe na uwe chizi tena. Vamare siku jose teturemwa, siku jose tuvashindi du.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo. Unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani?
Binti, mbona umekuja nyumbani kwangu usiku huu? Kuna shida gani?
Mtaalamu, nimeshindwa kuvumilia, imenibidi tu nije usiku usiku. Na hisi ile dawa ya mapenzi ambayo ulinipa imeisha nguvu, kwa sababu simuelewi kabisa yule mpenzi wangu. Yaani amebadilika, anisikilizi, anijali. Huwezi amini mtaalamu, juzi nimemtishia kuwa anataka kuondoka, hajashtuka wala nini, ndio kwanza kaniambia safari njema. Wakati mwanzo hakuwa hivyo, alikuwa ananijali, alikuwa ananipenda na wala alikuwa hataki kuachana na mimi. Lakini sasa hivi huwezi amini, ananiona kama takataka gani sijui yani. Sasa nahisi ile dawa itakuwa imeisha nguvu mtaalamu, ndio maana haya yote yanatokea. Kwa hiyo nimerudi tena hapa ili unipe ile dawa niweze kumrudisha kwenye hali yake ya zamani.
Binti, hizo dawa zimeisha na kwa bahati mbaya siwezi kuzipata tena, kwa sababu lile jini lilokuwa linaleta zile dawa za mapenzi limeshafariki. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kupata tena dawa za mapenzi kwa sababu lile jini limekufa. Kwa maana hiyo sina cha kukusaidia binti.
Ha? Jini amekufa? Ina maana mtaalamu, na majini huwa yanakufa?
Ndiyo, nao ni viumbe kama viumbe wengine. Kwa hiyo kama ilivyo kwa viumbe wengine wanakufa, na majini pia wanakufa.
Da. Sasa hapo tunafanyaje mtaalamu? Maana wewe ndio mtu ambaye nilikuwa nakutegemea. Na sasa hivi mimi sina kazi yote ambayo naifanya. Kwa hiyo namtegemea yule mwanaume. Hivyo nikimpoteza tu yule mwanaume, nitakuwa nimepoteza kila kitu. Kwa hiyo nakuomba mtaalamu, nipo chini ya miguu yako. Naomba unisaidie. Najua wewe huwezi kukosa njia ya kunisaidia mimi. Yule bwana sasa hivi ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Na nampenda kuliko kitu chochote. Na sidhani kama naweza kuishi bila yeye.
Lakini mwanzo ulivyokujaga si uliniambia kwamba umpendi yule mwanaume, ila ulikuwa unahitaji ile dawa ili akupende kwa sababu kuna kazi yenu ulikuwa unataka muifanikishe. Sasa inakuwaje sasa hivi unasema unampenda na huwezi kuishi bila yeye?
Ndiyo mtaalamu. Kipindi nimekuja kuchukua ile dawa, mimi nilikuwa simpendi. Ila katikati ya ile kazi nikajikuta tu nampenda na siwezi kumwacha. Lakini cha ajabu, yeye sasa hivi hataki kusikia chochote kuhusiana na mimi. Na ndio maana nakuomba mtaalamu, nakuomba sana unisaidie.
Binti, lingekuwa jambo jingine ningekusaidia, ila hilo liko nje ya uwezo wangu. Hivyo naomba uende, sina msaada wowote wa kukupa.
Mtaalamu, nakuomba, nakuomba sana, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie.
Binti, nimekwambia dawa za mapenzi sina, nenda. Nahitaji kupumzika sasa hivi. Siwezi kukupa dawa, ni bora uachike ili Kasongo ishi kwa amani.
Lakini bibi, hii nyama mbona ni ngumu sana? Hivi ni ya kijana kweli?
Bibi yangu, kweli una akili sana. Hii nyama kweli ni ya mzee. Kuna kababu kamoja kalikuwa kananizungusha. Mimi nilikuwa nampenda sana, lakini halikuwa nielewi. Siku moja nilikuwa napita nikamkuta na bibi mmoja, nikasema aha, kumbe anipendi kwa sababu ya huyu bibi. Nikaamua nimuue tukose wote, ndio nyama yake hii.
Bibi bwana, yaani ina maana mtu kukukataa tu, ina maana umemuua.
Ha? Mtu nimkose na nyama yake niikose, haiwezekani. Ndio sababu nimemuua, nakula nyama yake na mimi niambulie kula nyama.
Bibi, samahani mara moja. Nenda kukojoa.
Hata hivyo bibi, sisi tuna shida.
Mna shida? Shida gani?
Bibi, kuna mtu anatumiza sana kichwa bibi, na tumejaribu kadri ya uwezo wetu, lakini tumeshindwa. Na hauwezi amini, hata mama alipigwa akakimbia kama mtoto. Na mimi bibi, ninahisi hakuna mtu mwingine yoyote wa kutusaidia hili jambo zaidi yako wewe, na ndio maana nimekuja kuomba msaada wako wewe bibi. Kiukweli mimi roho inaniuma sana kila nikikumbuka kile kitendo alichomfanyia mama yangu, na siwezi kusamehe kamwe mpaka pale nitakapolipiza kisasi cha mama yangu. Kwa hiyo bibi, nakuomba unisaidie kulipiza hichi kisasi ili moyo wangu ukae kwa amani.
Ha? Ni mpuuzi gani anayesumbua hivi? Anajaribu kuigusa familia yangu. Mimi ni Bikwega, anaigusa familia yangu, ameyakanyaga. Na ninavyopenda ugomvi kuliko kula, huo ugomvi na ununua. Ninahakikisha tunakula nyama yake kama tunavyokula hii nyama ya babu. Anaigusa familia yangu, anajitaka jitaki. Huyo mtu lazima tumtie adabu. Huyo rafiki yako tangu ameenda huko nyuma, mbona hajarudi? We! Una shida gani? Wewe umeniambia kwamba naenda uani mara moja. Unafanya nini hapa? Bibi, huyu aliwahi kula nyama ya mtu?
Hapana bibi, hajawahi kabisa. Yaani hii ndo mara yake ya kwanza.
Ah, ndio maana utazoea tu. Hii ni nyama tamu sana kuliko nyama zote duniani. Utakapokuja kuzoea, utaiona nyama tamu sana kuliko nyama zote duniani. Umenielewa bibi? Atazoea tu huyu. Na atakuwa anazigombea huyu. Leo umekula nyama, kesho kila maini ndio utatamani zaidi. Sawa?
Moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani kwendana nayo.
Wewe, naongea mara ya mwisho. Ng'ombe akiwa kwenye kikao, sitaki kiuno kichemshe redio. Sasa kama ulikuwa hujui bahari ni mkia wa mbuzi, nitakurusha gorofa ukashone cherehani.
Wewe, naomba uniambie ukweli. Nyie ni mwezi mchanga au mna matatizo gani? Maana nilivyokuja hapa nimekukuta wewe chizi, dishi, ueleweki. Sasa wewe umepona, sasa hivi mamako amekuwa chizi. Kwa hiyo mimi kazi yangu imenifanya kuguza machizi. Umetoka wewe, amefuata mamako. Kitoka mamako anafuata wewe.
Kwa hiyo mimi mmenifanya mwalimu wa Mirembe. Kwa hiyo kila siku hapa nikimbizane na mataila.
Oya wewe. Tena usitake kunichanganya kabisa. Naweza nikakutia mabanzi. Kama unaona huwezi kukaa hapa, unaweza ukasepa njia nyeupe na hujalazimishwa.
Mimi sio kama nataka kuondoka. Niende wapi mimi Nyani Ngwengwe? Hapa ndo nimefika. Ila tu nataka kujua kwa nini madishi yenu hayatulii? Na kama unavyojua mama yako mimi ni mke wangu. Na kwa hali aliyokuwa nayo hawezi kunitimizia mimi haki yangu ya ndoa. Isitoshe na mimi binadamu, nakula na shiba na vitu vingine nahitaji. Kwa hiyo natakiwa niangalie njia mbadala ili nipate haki yangu. Na ukiona naingiza wanawake wengine humu ndani, usinunukuu vibaya. Kwa sababu mama yako anaumwa, basi wanawake wengine wamshikie nafasi yake mpaka pale atapokuwa sawa. Nadhani na utaratibu nitaanza leo. Na hapa nilipo nina upwiru. Kwa hiyo ukiniona nimeingia na demu leo usishtuke. Ni anamshikia tu mamako kwa muda. Na mamako akikaa sawa atarudi kwenye nafasi yake.
Wewe, yaani ukitaka nikupige hadi nikuue na wapumbavu wako, jaribu kufanya huo ujinga. Wewe kama una mambo yako, nenda kafanyie huko unakokujua. Ila usijaribu kumleta mwanamke hapa nyumbani. Kwa sababu nitakupiga na nitakufukuza. Na sitojali mama akipona atanichukuliaje. Kwa hiyo basi, naomba ujue mipaka yako.
Wewe mbona unakuwa na kilio cha hivi? Kwa hiyo umeona mimi nikileta wanawake nitafaidi sana, si ndio? Sawa basi, acha mimi nikose wewe upate. Ila tambua wanaume hatuishi hivyo. Hiyo roho ya kike.
Anataka juisi ya nyoka, tutamvalisha dumu.
Bibi, ndio hapa chumba chake kipo mkono wa kushoto. Wewe nenda tu bibi, sisi tunakusubiri hapa hapa nje.
Yaani mmenisumbua bure. Kijiji chenyewe ndio hicho hapo, hata mkononi akijai. Mmenipotezea muda wangu. Mimi najua mnaniitia mtu mnene jiitu, kumbe kijiji chenyewe ndio hicho hapa. Hata tukimtoa nyama huyo hatuwezi kushiba. Vini vyenyewe vidogo kabisa. Kwa vile nimepoteza muda wangu, hatuwezi kumwacha. Lazima mchukueni tukamle nyama. Kamchukueni.